Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Katika msikiti wa Jamia mjini Machakos, mwenyekiti wa mahimamu eneo la kusini mashariki mwa Kenya, Himamu Sheikh Anas Ali amewaomba viongozi kuendeleza siasa zilizo na dhana ya kuwaunganisha Wakenya pasi na kuwatawanya.
Kwa majina naitwa Sheikh Anas Ali Abdullah, mimi ni imamu wa Jamia Mosque Machakos Town na ni chairman wa CIPK, Council of Imam and Preacher of Kenya wa Lower Eastern. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ya kuwa leo tunasherehekea Eid al-Adha. Eid al-Adha imeitwa Adha kwa sababu ya kuchinja. Adha maana yake kwa Kiarabu ni kuchinja, na Eid maana yake ni sherehe. Sisi Waislamu katika dini yetu kuna sherehe mbili. Kuna Eid al-Fitri ile baada ya kumalizika mwezi mtukufu Ramadhan, na kuna hii Eid al-Adha baada ya kukamilika ibada ya Haji. Kuhusu mambo ya kisiasa, ningesema ya kuwa viongozi wetu wa kisiasa wao wana maneno mazuri, kwa sababu sisi tunawaangalia wanazungumza kitu gani. Maneno ikiwa mabaya yanaweza kuchochea, na unaona vita vingi vinavyochochewa ni kwa sababu ya mambo ya fitna, kwa sababu ya maneno ya uchochezi. Ndo watu wanagombana, watu wanapigana kwa sababu ya maneno kama haya, maneno ya kudharauliana, maneno ya kutukanana hadharani, maneno ya kutokuheshimiana. Hii italeta joto la kisiasa katika nchi yetu, na hatuombi kitu kama hiyo. Tunaomba kuwe na amani kabla ya kura, wakati wa kura na baada ya kura, ili mambo ya katika nchi yetu. Sidhani kama mtu mmoja ni muhimu kuliko nchi yetu. Nchi yetu ni muhimu kuliko mtu mmoja binafsi. Kwa hiyo uchaguzi ni kitu kitakuja kila baada ya miaka 5 na itapita. Tudumishe amani ya nchi yetu na tushirikiane kwa pamoja.
Amekashifu visa vya utekaji nyara watoto vinavyoendelea kukithiri, huku akiomba serikali kubuni njia za kuwapa ajira wenyeji ili kuzuia visa kama hivyo.
Na katika jamii ni jukumu letu sisi kumfichua mtu ambaye kwamba ana maovu katika jamii. Katika jamii sisi tumekuwa na kawaida ya kuficha maovu ya mtu. Tunajua wazi huyu anauza bangi, tunajua wazi huyu ni mwizi, lakini hatuko tayari kuwapatia walinda usalama wetu information ya kuwa huyu mtu si mzuri, nataka mumchunguze. Tunanyamaza mpaka pale anapotokea, inakuwa namna hiyo. Kwa hiyo tuhakikishe tumewapatia vyombo vyetu vya usalama ripoti nzuri na information nzuri ile ambayo kwamba itasaidia kufichua maovu yaliyoko katika jamii, na hao vyombo vya usalama wakipewa information na community, na wao waweze kulishughulikia jambo kama hilo. Sisi tunalaani vitendo kama hivi, ni vitendo vya kinyama, ni vitendo vya dhulma. Uchukue mtoto mdogo uende umnajisi alafu umuue, hiyo ni vitendo vya dhuluma ambavyo kwamba si vya kisawasawa. Kwa hiyo tunaomba hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabadilishe wao na mwenendo mzuri.
Aidha, ameomba wazazi kuwajibika katika kuwalea watoto wao kwa misingi ya kidini, kwani ndiyo inayofaa.
Malezi wao wapatie malezi mazuri, na malezi mazuri, msingi mzuri, mzazi anafaa kumpatia mtoto wake ni mzazi ampatie malezi ya kielimu, malezi ya kidini na malezi ya kielimu. Elimu ndo msingi ambao kwamba watu wanafaa kupewa, watu waweze kuhakikisha kuwa wamelelewa katika malezi ambayo kwamba ni mazuri. Na sasa hivi wazazi, watoto wako nyumbani, wako katika holiday ya hii wiki moja. Mzazi angalia mtoto wako anakaa wapi, mtoto anafanya kitu gani, anatembea wapi, anaenda kumtembelea nani. Kuwa makini kuangalia mtoto kama huyo, asije akajitia katika mambo ya madrugs na mambo mengine, kwa sababu shule zikifunguliwa tunatarajia hawa watoto waende mashule.
Serikali pia amesema kuingilia kati na kusaidia kuona watoto wa walalahoi wanajipa elimu itakayowajenga kimaadili.
Ana dhiki za kimaisha, ni jukumu la serikali kuhakikisha huyu mtoto ameenda shule na amesomeshwa. Na mzigo kama huu wazazi wanafaa kuangaliwa na serikali, kwa sababu ni jukumu la serikali kuhakikisha huyu mtoto amepatiwa education, amefaa huyu mtoto amepatiwa mafunzo yake. Afadhali mtoto aende shule, halafu mzazi anatafuta kidogo kidogo huyu mtoto aweze kwenda shule, kwa sababu kuliko badala ya kuwaacha watoto wengi wamepotea, matokeo yake ndo wanaingia katika vitu ambavyo kwamba katika ulevi, katika mambo ambayo kwamba si mazuri ya kuharibu amani katika nchi yetu.
Quinton Musyoka, Undugu TV.